Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Ngazi. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi mtazamaji ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Na leo kipindi cha Ngazi tunakutana na kijana wa Kitanzania ambaye yeye ni mbunifu. Ameweza kubuni mradi au tunasema project ambayo inasaidia wafanyabiashara katika malipo. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwanza tungependa kujua unaitwa nani na mwenyeji wa wapi?
Mimi naitwa Gumodoka Mehuna, ila watu wanapenda kuniita Mehuna au Gumo. Mimi ni mwenyeji wa sehemu mbalimbali, naweza kusema. Niweza kusema mimi ni Msukuma, naweza kusema mimi ni Mzanaki, naweza kusema mimi ni Mchaga, kwa sababu kuna mimi Mtanzania halisi, wazazi watoka sehemu mbalimbali.
Sasa kwanza historia yako ipoje?
Mimi nimezaliwa Mara, nimesoma shule ya primary ya serikali kabisa, Nyamatare Primary School au shule ya msingi Nyamatare Musoma, na bahati mbaya sikuchaguliwa wakati huo. Sikuchaguliwa, bahati mbaya, na marks hazikutosha. Kwa hiyo nikaenda shule ya wakulima inaitwa Songe Sekondari. Shule ya sekondari ya Songe
Ya wakulima kivipi?
Ni shule ambayo inamilikiwa na wakulima. Kwa wakulima walichanga mkoani Mara wamejenga shule kusaidia watu wa vijana wa kule. Na baada hapo nikajiunga na shule ya biashara ya Umbwe.
Sasa kwa hiyo umetoka kwa wakulima ukaenda biashara na yenyewe ya serikali.
Yes. Kwa hiyo mwaka 2005 nikajiunga na shule ya sekondari ya Umbwe iliyoko Moshi. Nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2007. 2010 nikawa nimemaliza chuo, basi nikawa sijapata ajira. Kwa hiyo nikarudi mkoani Mara, nikaanza kufundisha. Nikaanza kufundisha shule ya Musoma Technical.
Kwa hiyo taaluma yako ilikuwa ni ya ualimu ulipokuwa chuo?
Hapana. Ehe. Nimesoma masomo ya biashara au BCom. Nisoma accounting na finance na masomo mengine kama uchumi. Nikafundisha ili kupata kipato na kujituma kwa kukaa nyumbani na kungojea kazi. Kwa hiyo nikaanza kufundisha masomo ya uchumi na uhasibu. Kwa hiyo nimefundisha pale kwa muda wa miezi mitatu, minne. Na baada hapo nikapata kazi kwa kampuni moja hivi, ilikuwa ni wanaitwa agent au mawakala wa kampuni moja ya kutengeneza vinywaji. Kwa nimefanya kazi pale kwa muda wa miezi 8. Nikasema siwezi kukaa huku mbali sana na mji. Nikasema ngoja niende Dar es Salaam, niwe karibu na mji kwa sababu na kazi yanipita sasa na muda unazidi kwenda. Kwa hiyo nikamwambia mama nimepata kazi Dar es Salaam, lakini kwa sijapata kazi.
Sasa kwa nini ulitoka Musoma kuja Dar? Yaani kazi ndio ilikufanya uje Dar kweli? Musoma kulikuwa hakuna fursa?
Kwa sababu nilikuwa na mpango wa kusoma masomo ya juu ya biashara wanaita CPA. Kwa hiyo nikaacha kazi kabla sijapata kazi ili nije Dar es Salaam. Kwa hiyo mama akaniambia umepata kazi, mbona unaacha kazi? Umepata kazi? Nikamdanganya kwa nimepata kazi kampuni fulani. Kwa sababu ningemwambia sijapata kazi asingeniruhusu.
Kipindi hicho ulikuwa bado unakaa nyumbani?
Yes. Mama akasema kama umepata kazi sawa. Akuniuliza kwamba mikataba iko wapi, akasema sawa. Kwa hiyo Dar es Salaam wazazi wanaamini na kazi. Maisha baadaye yakawa magumu sana kitu fulani. Sana, sana.
Ukatamani kurudi nyumbani?
Sana, kwa sababu hauwezi kumwomba tena mzazi hela. Ushamwambia mzazi una kazi. Kwa hiyo hauwezi kumwambia mzazi Tena pesa. Kwa hiyo wazazi wanakutegemea wewe ndio usaidie. Nikasema nirudi Musoma au vipi? Nikasema hapana, nitakomana nipambana hapa kwa mjini. Siku moja nikaenda nikachukua vyeti vyangu, kwa naviangalia kwa uchungu sana. Mbona nimefaulu vizuri sana, mbona sipati kazi, kwa nini? Basi nikachukua vyeti vyangu nikaenda moja kwa moja kwenye shule moja iko pale kwa Msuguri. Nikaenda, hakuna mtu ambaye anifahamu. Nikaenda kumwambia headmaster yuko wapi, mkuu wa shule, unamtaka wa nini? Nikamwambia nataka nimuone. Nikadanganya kwamba nilikuwa na miadi naye. Basi kafika pale. Kijana, una shida gani? Nikamwambia nataka kazi. Alicheka sana, akasema, unataka kazi? Kazi gani sasa tukupatie? Nikamwambia naweza kufundisha. Tuone una vyeti? Nikamwambia hivi hapa ninavyo. Akaangalia vyeti. Akasema kwa nini hujapata kazi hadi sasa hivi? Akasema basi sawa, uko tayari kuanza kazi lini? Nikamwambia leo leo naweza kuanza kazi. Ilikuwa mida saa 6 mchana.
Hapo una hamu mwenyewe na kazi hatari.
Yes. Na akatoa sina hata pesa chakula mfukoni. Basi akasema kuna shule moja iko upande wa kushoto, ni kama branch yetu, ni sehemu ya shule yetu. Nenda kule ufanye interview. Basi nikaenda kule, hiyo shule ambayo ni ya Olevo. Nikafika pale, Mungu saidia. Nilipofika pale, academic, mwalimu wa taaluma wa ile shule alinifundisha mimi songe wakati wa form 3. Wakati huo yeye alikuja pale kama walimu wale wa field kutoka chuo.
Wa field.
Kwa aliponiona tu, sababu anafahamu uwezo wangu. Sasa Meuna, ni wewe kumbe unataka kazi. Sasa ushapata kazi. Kwa sababu nakufahamu uwezo wako.
Kwa hata interview kufanya tena.
Akasema basi twende kufanya interview kukamilisha utaratibu. Mwaka 2015, nikapata udhamini, nikapata scholarship, udhamini, ufadhili wa kufanya masomo ya juu nchini Japan. Hiyo ilikuwa ni kila kitu nalipiwa, ticket, chakula, malazi, tiketi kwenda na kurudi. Nikafika kule nikawa mwanafunzi bora darasani.
Japani huko.
Yes. Japani kama mwanafunzi bora, kuwa pia utaratibu wa kubaki kule, lakini sema ngoja nirudi nyumbani. So wakati huo nikawa nimeanza kupata wazo la biashara. Na ambapo biashara yenyewe kusema kwamba ni jinsi gani kuja na wazo ambalo litaweza kusaidia biashara ndogo ndogo na vijana ambao wazo biashara kupata pesa au mitaji kwa kutumia nyaraka fulani. Basi wakati huo nilikuwa nimefanya tafiti yangu kwa biashara ndogo, kila shilingi moja inapochelewa ni muhimu sana. Basi nikasema kwa nini kusiwepo na namna ya vijana kupata pesa?
Wewe unasaidiaje vijana?
Ambacho tunafanya sisi ni kwamba tuna tovuti. Hii tovuti inawakutanisha hizi biashara au vijana wenye biashara ambao wametoa huduma kwa makampuni yaliyoko soko la hisa la Dar es Salaam au katika mashirika machache ambayo tunaanza nayo ya umma, ambapo wakiwa na hii ankara au ni nyaraka tunaita, atatupatia taarifa mbalimbali, tutazipitia, na pia tuna ushirika na kampuni mbalimbali ambazo zinatusaidia kupitia hizi taarifa kuhakikisha kwamba kijana ni kijana safi, kampuni iko safi, na tunaweza kumsaidia.
Yaani hapo kwanza, ili kujulikana kwamba huyu kijana yupo safi na anafaa kuja kujisajili kwenye hiyo ankara, ni vitu gani ambavyo, vigezo gani ambavyo wanazingatia?
Huyu kijana lazima awe na biashara fulani ambayo inatambulika na BRELA, ni shirika la kusimamia biashara Tanzania. Inaweza kuwa ni kampuni au biashara binafsi. Kwa hiyo sio lazima iwe kampuni tu, lazima tu biashara binafsi, waweza sole proprietorship. Basi anakuja pale, atakuja dokumenti zake za biashara, atakuja na ID yake, national ID anatakiwa nayo, anatakiwa awe na baadhi ya document ambazo akija katika tovuti yetu atazifahamu. Kwa zile document tukizipata sasa tunazipitia na tunashirikiana na kampuni moja ambayo inapitia hizi document mbalimbali au ina taarifa za watu mbalimbali au kampuni mbalimbali kuhusu historia yao ya ulipaji wa madeni. Kwa sasa tunaangalia kwenye hiyo system yao, nasema basi kuna kijana hii kampuni iko vizuri, basi tunamsajili.
Anafaidika vipi kijana huyo ambaye anakuja kujiunga?
Tunafahamu vijana wengi wana ujuzi lakini hawana, unaita kitu moja, security au collateral au dhamana. Mara nyingi ukiona mifumo sasa hivi utakwambia uache gari upewe mkopo, au uache kiwanja ndio upewe mkopo. Kijana akiwa ameshakutoa huduma, kijana labda kampuni yake ya Iteyama au kampuni yake anasambaza bidhaa, akishamuuzia kampuni fulani ambayo katika soko la hisa, akiwa na hiyo document tu, hiyo nyaraka tayari, hiyo ndio dhamana yake. Tunauliza, jameni, hii mnaifahamu? Kama kusema unaifahamu, basi imetosha tayari, hii inakuwa ni dhamana. Kwa anaiuza anapata pesa.
Sasa mpaka kipindi hiki mmeshaweza kusaidia vijana wangapi au kuwafikia?
Sasa hivi tushasaidia kama kampuni zaidi ya 20, na tumeshasaidia mitaji zaidi ya milioni 50 za Tanzania. Tunataka kuwafikia watu wengi ili manufaa yawe makubwa na wafikia kampuni nyingi ndogo ndogo na vijana wengi.
Nadhani kuna mtu anaweza kawa amekaa anatamani kujua ni kwa namna gani mnaweza, unasema umesaidia mitaji, anataka kujua ni kwa namna gani umeweza kusaidia mitaji.
Tumesaidia kwa sababu akishapata tu ile nyaraka, akija kwetu anapata pesa mwenye mtaji kwa kuuza ile nyaraka.
Sasa kuna wajasiriamali hao wadogo, nashangaa mtu mama ntilie, mwingine fundi kulanda, mwingine anatengeneza sofa, au nyewe mnawasaidiaje?
Kwa nadhani ni jambo jema sana sasa kwa hawa watu na kuweza kusaidiwa kuwa katika mfumo fulani wa biashara, kuwa una uwezo kama unauza kwa mkopo mahala waweze kuwa na hizi nyaraka, na tunafikiria kuwa na watu maalum ambao wataweza kuwasaidia hizi biashara ndogo ambazo hazijafahamu umuhimu kuwa na hizi nyaraka mbalimbali katika biashara, wawe nazo, kwa sababu ni pesa tayari. Ni sehemu mojawapo ambao dunia tunapoelekea sasa hivi, na Umoja wa Mataifa una juhudi kuhakikisha kwamba watu wa chini kabisa wanafikiwa. Kwa hiyo tumeanza na nafasi hii ya kutumia Ankara, na ila mpango wetu pia sasa ni kwenda mbali zaidi, ni kuwawezesha hizi biashara ndogo sasa kuwa katika mfumo huu wa kutumia Ankara, kuwashauri kuwa mifumo ya kutoa hizi Ankara ambazo zitawasaidia kupata pesa kwa haraka, na sio lazima wawe na dhamana kama nyumba, viwanja au gari.
Sasa ili kuchukua ugumu kwa kiasi gani kuelezea wazo lako katika taasisi au kampuni ambazo umekwisha kufanya nao kazi?
Ilikuwa safari ndefu sana. Kama nilivyosema, wazo lilikuwa mwaka 2017. Tumeanza tu Januari. Tatizo kubwa kabisa, changamoto nilipata kabisa wakati kutoka shuleni Japan. Nimefika kwa mwajiri wangu na inashangaza kwa sababu ilikuwa ni taasisi ya fedha. Kwa hiyo ni unatarajia kwamba ni watu ambao wangeweza kuielewa haraka. Kwa hiyo nikaenda kwa mkurugenzi pale, nikaongea naye, nimekuja na hii wazo nadhani itasaidia wananchi. Kama ni benki ambayo inasaidia ukuaji wa nchi, wa uchumi wa nchi, hii wazo itasaidia wananchi. Kwanza itasaidia wananchi kwa njia mbili. Kwanza watawapatia nafasi ya kupata mkopo kwa kutumia Ankara tu, na sio nyumba, gari, nini. Hii ni wazo jipya sokoni. Na pia katika tafiti mbalimbali au kutokana na Benki ya Dunia, upatikanaji wa fedha au wanasema access to finance sio tu kupata mikopo, hata pia kuwekeza. Wakasema Sema hii bado, ngojea kwanza, uko na kazi, uko pale ofisini, inabidi ufanye kazi zako sana, hapo atasimamia hii. Nikamwambia tubidi tuangalie jinsi kujiswala kwa upana. Naweza nikampatia muda kwa miezi 6 niisimamie, ikikaa vizuri, watu wataajiriwa, watasimamia ile unit. Au mimi basi nikaanza kaamba hapa nikasimamia ile. Wakasema tutaongea. Kwa hiyo lakini mtu akishaambiwa tutaongea ndo itakuwa shida. Basi kama isiwe shida, nikamua kwenda kuongea na watu binafsi. Nikatoka moja kwa moja nikaenda kwenye kampuni moja ya bima, kwa sababu nisema kwamba kutokana na jinsi kama nataka nifanye mwenyewe inabidi nipate washirika. Kwa baada ya kupata
Support.
ile kwamba kuna watu wanakubali hii inatatua matatizo, ikanipatia moyo sana. Basi nikaanza kuifanyia kazi, kufanya kazi. Lakini baadaye sasa nikawa nimepata kazi nchini Kenya. Kwa nilipofika kule sasa nikawa kidogo sababu nimehama kutoka nchini, mambo yalikuwa yametulia. Kwa hiyo nilikuwa tumesimama, ila sio kusimama kwa kutofanya kazi, nilikuwa bado tunafikiria jinsi gani kuliboresha. Sababu tuchukue muda wetu kuliboreshe. Challenge ipo, matatizo yapo, lakini matatizo yapo kwa ajili ya watu ambao wako tayari kuyatatua. Kwa hiyo ukiona kwamba tuna miaka mingi sana tunaifanyia kazi, kwa hiyo tumeangalia matatizo yapi yapo, jinsi gani ifanye kazi, tumeboresha, tunawakutanisha watu wanaohitaji pesa kwa kutumia ankara hizo nyaraka, au kwa jina la Kiingereza wanaziita invoice, kama dhamana yao. Kwa hiyo hauhitaji, ukiwa na hii ankara umemuuzia kampuni kadhaa ambazo ziko soko la Dar es Salaam au mashirika kadhaa ya umma, ukiwa nayo hii ni dhamana tosha. Hauhitaji nyumba, hauhitaji gari, hauhitaji acha kiwanja, hapana. Hii ni dhamana tosha. Lakini sasa tumesema kwamba tunatoa huduma kwa wawekezaji pia. Kwa wawekezaji ndo wanakuja kununua au kuwekeza katika hizi ankara au hizi invoice.
Huyu mtu anayeleta invoice anapewa ile pesa baada ya invoice yake kununuliwa au hata kabla hajanunuliwa akiwasilisha tu kwenu anapewa pesa?
Kwa sababu sisi amesema atoe pesa, kwa akishakuja na invoice yake au ankara yake akiweka pale, wale watu wanaonunua sasa, wale wawekezaji wanaanza ni kama wanaweka pesa zao, wanaziweka. Kwa wakiwa wanaziweka hizi pesa kwenye akaunti maalum, hiyo akaunti iko na mabenki washirika wetu, tunafanya kazi na mabenki mbalimbali. Kwa hiyo wakati wananunua hii ankara au invoice, wanawekeza zile pesa kwenye hiyo akaunti. Pesa ikitimia ya hii ankara inachukuliwa kwenye ile akaunti, anapewa yule anauza.
Sasa inaweza ikachukua muda gani mpaka mtu kupewa pesa yake?
Kwa sasa tuna wawekezaji ambao wako tayari, ambao ni watu binafsi, ambao kidogo wana pesa ziada au jinsi gani kuziweka au kuwekeza, na kwa sababu pia ni nafasi nzuri kupata faida, kwa sababu kwa sasa hivi sokoni hii faida ambayo unapata mwekezaji ni faida nzuri sokoni ukilinganisha na vyanzo vingine vingi vyote vya uwekezaji. Kwa mfano, ukiwa na pesa yako ukiweka pesa benki, labda umeweka ile pesa account inaitwa fixed deposit.
Yaani swali langu ni kwamba huyu anayekuwa ameleta ankara kwenu, yeye kama yeye pesa yake anaipata muda gani baada ya kuweka ile ankara kwenu?
Haitachukua zaidi ya masaa 48 na inaweza kwa chini hapo. Kwa hiyo ukija na ankara yako, kwa sababu ukishakuwa umejiunga unakuwa ni member. Yaani unajiunga mara moja. Pale tu ambapo una shida na pesa, una ankara yako, unakuja unaiuza. Na sio lazima uuze kila wakati. Unaweza kuuza leo, ukakaa baada ya muda fulani, ukasema ila leo na shida umeme hapa, sina pesa. Lakini kuna ankara hapa ya namdai kampuni fulani.
Basi kauze pale cashmetanzania.com. Kwa hiyo wanakuja unaiuza, unapata pesa yako ndani ya masaa 48 au chini hapo. Ukiuza, ukija kwetu ukiuza, unapewa kwa haraka zaidi ndani ya masaa 24 au 48, unapewa asilimia 80 ya ile thamani ya ile ankara. Kwa mfano labda una ankara ya milioni 1, unamdai kampuni fulani, unakuja jamii na ankara milioni 1 hii hapa. Ukiuza kwenye tovuti yetu unapewa ndani ya masaa 48, unapewa kwanza asilimia 80, ile inayobaki utapewa baadaye wakati itakapolipwa. Kwa sasa ukifika tu pale unapewa asilimia 80 ndani ya masaa 48, na baada ikipita siku 30 sasa siku 60 ikilipwa, ile pesa inalipwa kwenye akaunti yetu. Wale wawekezaji wanapewa faida yao, labda tuseme ni asilimia 4, si ndio? Ina maana kwamba wewe utapata asilimia 80 ile mara ya kwanza, asilimia 4 wakati ule ibakia asilimia 20. Kwa asilimia 4 unapewa wawekezaji, afu kilichobaki kile asilimia 16 unapewa wewe tena.
Asilimia 16.
Kwa hadi mwisho kabisa wa hii biashara utakuwa umepata asilimia 96.
Asilimia 96.
Ankara ni nyaraka iko katika mfumo wa biashara. Sasa inapatikana vipi? Inatokea vipi? Ankara inatokea pale, kwa mfano kuna kampuni A na kampuni B. Kampuni B anamuuzia kampuni A, anamuuzia kampuni B kwa mkopo. Akimuuzia kwa mkopo, basi ile ankara ndio uthibitisho wa deni kwamba kampuni A anampatia kampuni B, ninakudai 100,000, utanilipa baada ya siku kadhaa. Kwa kampuni B hawezi kufanya wakati afanya malipo lazima apokee hiyo ankara kwamba okay, kampuni A unatudai, umefanya kazi, ndio unatudai shilingi 100,000, basi tutakulipa baada ya siku ngapi? 30. Kwa hiyo ile ankara ni uthibitisho wa deni. Ankara ni uthibitisho wa deni kwamba kampuni B anadaiwa na kampuni A. Kwa sasa kampuni A baada ya kungojea siku 30, kwa sababu kampuni B amethibitisha kwamba anadaiwa, kampuni A anaweza kuja na hii ankara sasa, hii nyaraka sasa ya uthibitisho wa deni, anakuja nayo anaiuza kwenye website yetu au tovuti yetu na kupata pesa ndani ya masaa 48, na hawezi kungojea siku 40 au 30 au 60 hadi aje alipwe na kampuni B.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, natumai kwamba umeweza kupata elimu ya kutosha kuhusiana na umuhimu wa kufanya biashara na kupata ankara ambayo itaweza kukusaidia wewe mfanyabiashara kupata pesa yako kwa haraka. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.